Unajua nikwambie kweli kwamba kufiwa si jambo jepesi. Ni safari ambayo aliyeenda hakuna anayerudi. Na ndio maana kifo chochote kile kinapotokea, iwe ni nani amekuondokea, inakuwa ni kitu kikubwa, ni kupoteza kukubwa sana. Sasa angalia kuondokewa na mke ambaye ndiye sehemu ya mwili wako, ni kama vile kuondokewa na mkono, kuondokewa na mguu. Imagine maisha yako yatakuwaje baadaye. Na hata akiondoka mwenzio, hata kama utaweza ukajichanganya na kufarijiwa, bado pengo lile litakuwepo. Ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye angependa kukitesti, kukijaribu. Hivyo kusema kweli, mimi namfahamu Bwana Mwakyembe kwa sababu nilisoma naye na namuonea huruma kwa jinsi ambavyo yupo katika kipindi hiki kizito. Na sisi ambao tunamfahamu hakika, hata kumwangalia mimi sasa hivi nimetoka kuaga mwili, lakini hata kumwangalia Mwakyembe nashindwa, kwa sababu siwezi nikasema najua nini anachoumia, lakini naweza nikahisi ameumia sana sana sana. Hakuna maelezo ambayo yanaweza katokea.
Mheshimiwa, na kuhamisha kidogo. Nasikia Simba, Yanga na Singida United mnazipeleka London. Taarifa hii ikoje bwana?
Kwa upande wa SportPesa tunajaribu kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukausaidia mpira wa miguu Tanzania, na tunausaidia vipi. Lazima tuhakikishe kwamba klabu zinaongozwa kiweledi. Yaani wasiendeshe klabu kwa kuto kujua roles za nafasi mbalimbali, kwa kuto kujua wajibu, kwa kuto kujua objectives labda madhumuni na nini wanatakiwa wafikie. Hivyo tutakuwa tunawapatia mafunzo wale ambao sisi tumewafadhili ili kuweza kufanya kazi yao vizuri zaidi.
Kwa hivyo ni kweli zinakwenda London.
Swala si London tu, inawezekana wakaenda kokote kule, lakini tunavyosema kwamba tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunasaidiana nao.
Lini wanaondoka?
Bado muda, bado.
Bado muda. Lakini itakuwa ni pre-season.
Itakuwa ni pengine baada au kabla, lakini tunasubiri mechi za kule zianze.